Kama mapenzi sayansi, miendo wako chemistry, wendo atomic list, mie wako catalyst. Kama mapenzi physics, wendo gravitation force. Kama mapenzi mathematics, mie wako geometric. Penzi letu tulifanye liwe two dimension, kwa mbili tuligawanye liwe tuliresheni, la wawili tuendane kwa step ya functioni. Penzi letu diploma twaitaka digiri, mapenzi kuvumiliana, kuoneshana actioni, pale tunapokoseana tuifanye collection, ili tuweze patana tuishi kwa tensheni. Penzi letu diploma twaitaka digiri, tusiwe tunagombana tukaifanya paniki, penzi tukalichanganya kama bezi asidiki, tukajalipuki anahubali kawa Urusi. Penzi letu diploma twaitaka digiri. Napenda ukishika mwili una vibrate, vile unavoitikisa kama unaita itireti, mwili unasisimka hisia za generate. Penzi letu diploma twaitaka digiri, penzi balansi dayanti lanishibisha moyoni, nipe vya carbohydrate tukifika kitandani, nizidishie nafati na vitamini mwilini. Penzi letu diploma twaitaka digiri, penzi letu government sheria tumeiweka, division of work kitandani tukifika, twaifanya timu weki shuka tukijifunika. Penzi letu diploma twaitaka digiri. I know you are very enjoying to listen my poem. So for now I'm finishing all the juicy utam. Goodbye, I'm going, shall see you next time. Clap your hands for me for this good performance. To give me congrats to be a strong poet. Hello guys, goodbye, I'm ending up. My name is Fumau. Thank you for listening me. For now I finish up. Kwaherini, kwaherini, shairi nimemaliza.
For now I'm finish up. I'm finish up. Ah, bana, mimi ndo nilikupitisha bana, mimi sina neno na wewe bana, umenifurahisha leo. Yeah, sa nategemea utakuja tofauti kama utapata nafasi ya kuendelea. Yeah, kwa sababu last time nakumbuka some sort of melody ambazo ulizitumia na leo kama nimezisikia tena kidogo. So hopefully kama utapata nafasi, kwa sababu mimi nitakuwa hapa hapa kwenye hii meza inshallah. Nataka ufanye mabadiliko kidogo, lakini umefanya kazi nzuri. Yeah, nimependa ulivyochanganya chemistry na nini na nini pale, afu hujatoka kwenye topic. Very nice.
Go ahead, man.
Well, he has a unique style. And I believe that's his identity. Because that's usually common in Zanzibar. Eh? They do, inaitwa nini? Pwani huko, they do that. And to find like a young man ambao yuko chuo who can do that, For me, I find that very, yani, it's interesting. So, yani, I think he should stick to his style because that's where atatokea hapo, because that's his thing.
No, mimi sijasema abadilike.
But
Okay.
Yeah, no, I'm just saying, as in like in terms of even his content, it's capturing.
Ah, okay.
It's not that he's an artist, singer, artist, but it's just different, and he's always able to capture the audience.
Ah, I say huyu ni artist artist, usiniambie.
No. Yani kwamba he's always able to capture.
Mimi ni mwandishi wa ushairi.
He's always able to capture. He's a poet. Unajiita poet. Yeah. So his sense, it's different. Sijawahi, it's very unique. For a person your age, it's very, very commendable. So I liked it. Yeah. What you want to say, you nigga?
What I'm gonna say? Okay, first of all, I like your charisma. Nimependa your showmanship kwenye stage. Nime like your presence na the way your outfit ulivyovaa, umependeza, umejua kulitumia jukwaa na umejua jinsi ya kuinvolve watu. That's a plus plus kwangu mimi. And of course ushairi kama alivyosema Jinako, perfect. Kwamba you had a theme na umestick na ile theme yako, theme ambayo ni ya masomo, maana sio tu chemistry, in fact chemistry was the main thing, lakini umestick with biology and physics and everything, na bado umebaki kwenye shule kwa sababu the kibwagizo kinasema kwamba tupo kwenye diploma, we are heading for a degree, so tuna look to go up higher.
Alafu tuko Unitalent.
Na tupo kwenye Unitalent. Yani the whole theme, the whole thing, kwa mimi ambaye ni lyricist, I've appreciated that more. Na kiukweli nikwambie tu nakuonea donge sababu nimeona watoto wa kike wanakushangilia na mimi ninapenda vitu hivyo. Kwa hiyo tayari unayo, that's a star quality. You have the star quality, so congratulations kwa performance nzuri. Hopefully utabaki kwenye next round and do more kama anavyosema Jinako. Of course ushairi ndio unavyofanywa hivyo, lakini pengine yeye anataka kusikia kitu cha tofauti au cha ziada au uongeze some drama to it, lakini hata usipofanya, if you stick to the way you're doing it, hauna baya na mimi. So congratulations.